Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Kama tunavyoelewa hapo kesho tunaenda kushuhudia mchezo baina ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Sasa hapa pembeni yangu niko na afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida.
Dida.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Tuko vizuri?
Tuko sawa.
Bwana, siku imekucha, tumetoka kuwasikiliza makocha kile walichokiongea, mipango kazi yao kuelekea mchezo wa kesho. Kama afisa habari, unatuthibitishia vipi hali halisi ya kikosi ambacho mpaka sasa hivi kilivyo?
Ya, tuko salama. Tunafurahi kuona hakuna rapsha yote ambayo imetokea mpaka sasa. Wachezaji wote wako katika hali nzuri. Tunafurahi pia kuona mashabiki wamechukua mechi kama ya kwao na siku zote hawajawahi kutuangusha. Tunachokiamini pia mashabiki kutoka Geita, kutoka Mwanza, kutoka mikoa ya jirani, wote watakuja kwenye mchezo huu mkubwa ambao tunauona utakuwa tofauti kidogo. Picha yake haijajengeka katika mtazamo wa kuiona Geita Gold ile ambavyo wanaifikiria. Kesho huenda kunaweza kukawa kuna surprise ambazo watu wengi hawajawahi kutazama. Football inabadilika na ili ionekane inabadilika na ili ionekane hii ni Premier League, hata yule ambaye anaonekana hawezi kupata matokeo anapaswa kupata matokeo.
Okay. Mmeonekana kuwa kama mtumie labda neno la mtaani vibonde mkiwa katika uwanja wa CCM Kirumba, hasa kwenye hizi timu kubwa. Unawahakikishia vipi wana Geita Gold kuelekea mchezo huo wa kesho kwamba mnaweza kuzibakiza alama tatu nyumbani?
Moja ya bato kubwa ambazo ukikutanisha vilabu vikubwa ambavyo unaviona vikubwa, sisi kwetu ni vya kawaida kabisa, wala havina ukubwa wote isipokuwa ni vikongwe. Vinakutana na Geita Gold, wanajua wanakwenda kucheza mechi. Yaani unapokwenda kucheza na Geita Gold ujue unakwenda kucheza mechi. Haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Last time walipata matokeo, tuliona, tumerekebisha, tumetengeneza zile njia walizopita, tuliziona, tumezifix, tumefunika funika mabonde. Wakati huu nadhani wanapita njia ambayo sio sahihi, kwa sababu haitakuwa nyepesi kwao kupata matokeo mbele ya Geita Gold hii ambayo mimi nimeitazama, hii ambayo tumekaa pre-season zaidi ya mwezi mmoja chini ya milima ya Uluguru Morogoro. Sio hii ambayo Geita Gold nimeiona iko chini ya Mwalimu Dennis Kitambi. Hii ni tofauti kidogo. Hii pengine watu wasije na matokeo uwanjani, inaweza ikawa tofauti na namna ambavyo mashabiki wengi wanafikiria. Lakini ninachokitizama ni moja ya michezo ambao unaweza kwenda kutengeneza tafsiri tofauti kabisa kwenye football.
Okay. Mashabiki wengi wa Geita Gold wanapenda sana kuisapoti timu yao hasa kwenye kujaza uwanja wakiwa kwenye uwanja wenu wa Nyankumbu. Kuna lolote lile mlilolifanya kuwaondoa mashabiki kule na kuwaleta CCM Kirumba?
Yeah, of course. Kesho utaratibu wa mashabiki kwanza, ndo maana tukafikiria pia hata bei yake kuwa chini kidogo. Shilingi 3,000 kila mtu anaweza kuingia uwanjani. Yeah, yani ukienda kwa rafiki yako wa kwanza akakupa 1,000, rafiki yako wa pili akakupa 1,000, wa tatu akakupa 1,000, unaingia uwanjani kwenda kutazama Geita Gold dhidi ya Simba. Na mashabiki wa Geita watakuja kwa asilimia kubwa. Yako magari maalum ambayo yatawabeba mashabiki kuwatoa Geita kuwaleta Mwanza na baadaye atawarejesha. Lakini pia hapa Mwanza sisi kwetu ni nyumbani. Kwa tunaamini tutakuwa tuna michezo ambayo itakuwa haina mashaka. Pia tutakuwa tuna mashabiki ambao wanajua hii timu ni ya kwao. Kwa ndio maana tuko hapa na wala hatuja kwenda sehemu nyingine yoyote. Ila kikubwa ambacho tunaweza kukizungumza hapa ni namna ambavyo mashabiki wanataka kuonyesha pia thamani ya club kwa ya Geita Gold kwa Simba. Thamani yetu haitafsiriwi na kile kilichoko nje. Thamani yetu tunakwenda kuiwekea tafsiri halisi tukiwa ndani ya pitch kesho. Chapa ya Geita Gold kesho itaonekana yenye nguvu zaidi kesho, na kwa sababu tunayo malengo, tunataka twende pale kwenye nafasi yetu tuliyoizoea. Sisi tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao, nikwambie. Sisi tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Wale wanne waliopangana pale lazima mmoja ataondoka. Katika wale wanne Geita Gold utaiona iko juu pale. Yaani jina lake litaandikwa pale, na tutakwenda kucheza kwa mara ya pili katika michuano. Mara kwanza tulikwenda msimu wetu wa kwanza, msimu jana hatujakwenda, msimu huu tunarudi. Nguvu tunazo, uwezo tunao, nafasi ya kufanya hivyo tunayo.
Na tuna kila kitu ambacho club inapaswa kuwa nacho. Geita Gold inayo. Ukiwa ndani ya club sasa una wasiwasi, tunashindwa nini? Hatuna sababu. Hatuna sababu.
Katika michezo ambayo hamjafanya vizuri ni michezo ya ugenini. Mlikuwa mkipoteza kwa mabao mengi sana, kuanzia matatu, mawili. Mnapocheza uwanja wa CCM Kirumba ni kama mko ugenini hivi, huwa nao mnapoteza kuanzia magoli hayo. Mmejipangaje katika kuifuta rekodi hii?
Of course, Mwalimu Dennis Kitambi pamoja na technical bench yake wamefanya kazi yao. Kwa namna ambavyo nimewatazama wakiwa kwenye training kwa muda ambao nimekuwa nao, lakini pia kwa muda ambavyo namna wameiendesha timu, unaona kuna utofauti. Unajua makosa yanatokea, lakini hayawezi kutokea kila mara, kwa sababu pia kuna vitu mnavirekebisha, kuna vitu mnajifunza, kuna vitu mnavitekeleza kutokana na maadhimio ya ninyi ambavyo mmejipangia. Kwa technical naamini ni moja ya timu ngumu. Hii kidogo imekuwa ni strong, imekuwa ni jiwe, ni timu jiwe. Idadi ya goli nyingi haziwezi kuonekana kwenye mchezo kama kesho dhidi ya Simba.
Tunawapa sasa salamu gani mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Geita Gold?
Kwanza lazima tuambie mashabiki wa Geita Gold kazi yao ni moja tu iliyobaki, kuja kwa wingi katika uwanja wa CCM Kirumba na kuhakikisha ule uwanja unakuwa wa kwetu. Jezi zinapatikana mtaani kila kona, zinauzwa bei safi, shilingi 20,000, 25,000 unapata jezi white, jezi blue, lakini pia jezi ya gold unakuja nayo uwanjani. Ule uwanja tunauchukua unakuwa wa kwetu. Hiyo moja. Tunauchukua katika dhana mbili. Kwanza tunauchukua mashabiki, alafu pia tunauchukua kama sisi ndo wenyeji. Na ule uwanja tumeubadilisha kidogo. Tutacheza tukionekana tupo kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini kiuhalisia itakuwa Nyankumbu kesho. Imebadilika kidogo. Itakuwa Nyankumbu kesho. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini itakuwa Nyankumbu kesho. Na Sijui, lakini ninachokiamini sasa, wale rafiki zangu wachimba madini wa Geita, kule kwetu kuna kitu tunakiita moko.
Kuna kitu pale mmefanya.
Moko ni ile kifaa unachotumia kuponda mawe ili utafute mkondo wa dhahabu uliko. Sasa tutatumia ile. Mnyama hawezi kuingia kwenye shimo la mchanga wa dhahabu alafu akatoka salama. Hawezi kutoka salama. Kesho kama Simba atapata matokeo dhidi yetu Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba, tutarudi tujitafakari upya, lakini sio rahisi.
Nikajua unaahidi kitu.
Ahadi ndio hiyo kwamba sio rahisi. Tuna kitu kikubwa tutakifanya. Na kwa nini unajua tunataka kufanya hivyo? Kwa sababu tunataka kuonyesha utofauti wa thamani ya klabu inapokuwa ipo kwenye uhalisia wake na thamani ya klabu inapojengwa kwa jina lake.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante, shukrani sana.
Bwana ni Samuel Dida huyo, afisa habari wa Geita Gold FC ambao kesho wanaenda kukutana na Simba Sports Club kunako uwanja wa CCM Kirumba. Mimi naitwa Morris, hizi ni update kutoka hapa jiji la Miamba jijini Mwanza. Nyuma ya kamera niko na Claudio Polkap.